Hutuba yetu fupi ya leo. Leo ni siku ya kazi, si siku ya kuzungumziana mambo mengi. Hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri, tumalizia na hadithi hii, hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi ni muttafaqun alayhi. Abu Sa'id al-Khudri anasema kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi yawmi al-udhiya au fi yawmi al-adha. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka katika siku ya Eid ya Adha, hii ni yetu hii, fi musalla, katika musalla, yani alikuja kwenye musalla, fakhatabana, akatutolea khutba. Kisha mwisho wa khutba akasema kuwaongelesha kina mama, na hii sunna katika khutba za Eid lazima tuwaongeleshe kina mama. Kina mama wana kofia mbili leo. Kofia ya kwanza, nikisema kofia ni makosa, wana vilemba viwili au wana niqabu mbili leo. Ya kwanza ni hiyo ujumla, tumezungumza kuanzia mwanzo wa khutba mpaka hapa tulipofikia, na wao pia inawahusu. Tena kina mama mtasamehe, kina mama ndio washirikina wakubwa. Ukienda kwa waganga humo, kama utafanya utafiti, wateja wengi ni kina mama. Kina mama ndio ambao wamekuwa hawana subira katika maisha yao. Jambo dogo lazima akaangalie, ataka aishi peke yake ndani ya nyumba, hataki mkeweza, lazima akafanye mambo. Anamfunga mumewe asipate kuoa mathna na thulatha na arbaa. Mama kachelewa kupata mtoto, mtoto pia mbali kwanza, kachelewa kupata mume, anakwenda kuangalilia, anatafuta mume, kwenda kuangalilia, anatafuta mume. Allah akampa mtihani kidogo kumcheleweshea mtoto, anakwenda kuomba watoto kwa waganga. Kina mama ni wai wao, hiyo maarufu. Na ndio maana Mtume Muhammad siku kama ya leo alikuwa ametenga muda maalum wa kuzungumza na kina mama tu. Kwa hiyo kufuatia sunna hii, na mimi nazungumza na mama zangu, lakini mazungumzo haya kina mama, kina baba pia yanawahusu. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu anasema kharaja nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume alitoka yauma al-udhiya au yauma al-adha, siku ya Eid ya udhiya, siku ya leo, fi musalla, katika musalla, katika viwanja vya Eid. Fakhatabana, akatutolea khutba. Mwisho akasema hivi, ya ma'shara nisa, kina mama ujumbe wenu huo, ya ma'shara nisa, enyi wanawake, tasaddaqna, toeni sana sadaka, fa inni, hakika mimi, raaitukunna, niliwaona nyinyi, akthari ahli nar, ndio wengi zaidi ya watu wa motoni. Haya maneno sio mtoto Nasoro, ni maneno ya Mtume Muhammad, mtume wenu ndio alosema hivyo. Mtume wenu anawaambia hivyo, ameona wapi? Ameona alipokwenda katika Isra na Miraj, alipopanda mbinguni, Mtume akaonyesha mambo yote kule yanayowahusu umma wake, kaonyesha watu wa peponi, kaonyesha watu wa motoni. Alipochungulizwa kwenye moto, akaona wanawake ndio wengi. Nimewaona nyinyi wanawake ndio watu wengi zaidi katika umma wangu walioingia motoni. Mama mmoja akasimama asema, kwa nini ya Rasulullah?
Hivyo Mtume akataja sababu mbili tu zilizowafanya kina mama wawe wengi motoni. Sababu ya kwanza, Mtume akawaambia kina mama, tukthirna lana, mnakithirisha sana kuwalaani watoto wenu. Mtoto kafanya kosa dogo tu, anapewa tusi hilo, sio saizi yake. Mbwa wewe, punda wewe, astaghfirullah, mpaka mwingine anaambiwa mtoto wa haramu wewe. Yaani mtoto umemzaa mwenyewe, alafu unamwambia mtoto wa haramu. Shoga wewe, mtoto wako unaombea shoga, mtoto wako unaombea punda. Alafu kina mama, sijui utanisamehe, sijui ikoje hii. Maanake wewe mtoto umemzaa mwenyewe, alafu unamwambia wewe punda, maanake nini? Jamani, punda anazaliwa na binadamu? Punda anazaliwa na nani? Na punda. Ina maana ushajiambia na wewe ni punda. Mtoto haramu wewe, ushajiambia na wewe ni wa haramu. Nguruwe mkubwa wewe, na wewe ushajiambia ndio nguruwe mkubwa zaidi. Basi sasa kwa mtoto ni nguruwe mkubwa, je, wewe mzazi utakuwa nguruwe mkubwa zaidi? Haya ni mambo kina mama wanayochukulia mzaha, lakini kumbe ni mambo ya hatari mno. Na kwenye Idi iliyopita miaka ya nyuma, uwanjani pale nilitoa fursa ya hutuba, vijana walinikirimu, nikatoa hutuba ya Idi, nilizungumzia hii majina mabaya yanaathiri. Nikawaambia kina mama, kuna mtoto mmoja katukana na mama yake, kila akifanya kosa shoga wewe, kila akifanya kosa shoga wewe. Mtoto huyu mwisho wake akawa shoga kweli. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kawa shoga kwa ajili ya matusi ya mama yake. Kwa majina yanaathiri, na ndio maana Mtume Muhammad alikuwa akibadilisha watu majina yao. Mtu anaitwa Huzuni, anambia wewe sio huzuni, kuanzia leo utaitwa furaha. Mtu anaitwa shida, ambia la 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 la, kuanzia leo utaitwa wewe raha. Mtume alikuwa akibadilisha majina ya watoto wa kisahaba na majina ya masahaba wenyewe, kwa sababu majina yanaathiri. Bisa ismu lfusuqu ba'da al-iman. Allah anasema ubaya wa jina laweza kumfanya mtu akawa ni fasik badala ya kwamba alikuwa ni mu'min. Jina linaathiri. Kwa hiyo pia tuangalie majina ya kuwaita watoto wetu. Mtu ataitwaje cha usiku? Mtu anaitwa Mcharuko. Haya, mtoto wako anaitwa Mcharuko, wewe atakuwa mcharuko kweli? Kina mama, usipoteze muda, ujumbe umefika. Sababu ya pili inayoingiza sana wanawake wengi motoni, Mtume anasema wayakfurna au takfurna al-ashira, nyinyi mnakufuru neema za waume zenu, hamna shukurani. Mume kaangaika, maskini ya Mungu, asubuhi mpaka jioni anakuhangaikia wewe, alafu mwisho wa siku namwambia wala hujanifanyia chochote. Astaghfirullah. Umeletewa 10,000, unasema hii haitoshi, ndogo hii. Yaani tangu asubuhi umetoka mwanamume wewe, nguvu zako aleta 10,000. Yakfurna al-ashira, wanakufuru zile neema za waume zao, wanakufuru huduma za waume zao.
Badala ya kuzishukuru wao wanazikufuru. Astaghfirullah, inasikia mwanamke anamwambia mumewe, wewe naye katika wanaume humo. Yaani tukihesabu wanaume hapa, na wewe pia unajihesabu ni mwanamume. Sijui ajihesabu nani huyo? Mumewe unamwambia wewe katika wanaume ni mwanamume na wewe. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yapo mambo mengi ya kuzungumza na kina mama, lakini ujumbe huu peke yake unatosha. Insha Allahu taala, tunaomba mama zetu mjirekebishe. Nyinyi ni watu muhimu katika Uislamu, nyinyi ni walezi katika dini hii. Dini hii imesimama kwa juhudi za kina mama. Kina mama masha Allah ndio wamepigana mpaka Uislamu huu ukasimama. Ukiangalia historia za kina mama Khadija, Mama Asma binti Abi Bakr as-Siddiq na wengineo, kina mama Sumaya. Uislamu umebebwa na kina mama, lakini si kwa sura hiyo. Kujirekebisheni mama zetu, tunawapenda sana, na kinachotakiwa haya maneno myachukue vizuri, sio tena mtoke hapa, oh, tumesemwa leo, tumesemwa leo, na leo asema ni Mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawatakia kheri, mjirekebishe.